Mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha fiqhu siyam ama fiqhi ya funga ama ufahamu wa funga, ambapo tunazungumzia mambo muhimu ambayo wewe mpenzi mtazamaji unafaa kuyafahamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekileta kipindi hiki kabla ya Ramadhani ili tunapofika Ramadhani mosi, ili wewe mpenzi mtazamaji ufahamu, kwa sababu isiwe tunaanza ibada huku hatuifahamu vizuri. Kuna mambo muhimu ambayo yanakuwemo, kuna baadhi ya makosa ambayo tunayafanya, mengine tunayapuzia, tunaona ni madogo lakini ni makubwa, na vile vile kuna mambo ambayo tunayafanya bila kujua. Kwa hivyo ni faradhi ama ni muhimu sisi Waislamu kujua ibada hii, kwa sababu ni nguzo katika nguzo ya Uislamu. Na naye Sheikh wetu ambaye anaendesha kipindi hiki, Sheikh Talib, mpatie nafasi wasalimie watazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika vipindi vilivyopita, mpenzi mtazamaji, tumeweza kuzungumzia hukumu ya watu wanaofanya kazi viwandani, hukumu ya wavuvi, saumu zao ziko vipi na je wanatakiwa kufanya nini. Sheikh alielezea kwa undani kabisa, na ikiwa umekosa kipindi hiki unaweza ukakipata kwenye YouTube na utaweza kuelewa zaidi vipindi vilivyopita tumeweza kuzungumzia nini. Na leo Sheikh, nataka tuanzie hapa. Mara nyingi tunapoingia, kwa sababu tunatarajia kuingia kwenye funga muda sio mrefu, tunapoingia kwenye Ramadhani, ni zipi adabu za funga? Mtu anatakana kufanya nini? Ni vitu gani muhimu ambavyo mtu anatakana kuvifanya ili tujue tunafanyaje? Tushamaliza hivi, tutakuja kueleza bilaks vitu ambavyo havifai kufanywa wakati wa Ramadhani. Lakini tuanze na adabu za funga. Vitu gani muhimu muhimu ambavyo tunataka tujikithirishe navyo wakati wa kufunga, Sheikh?
Naam, naam. Naam. Katika miongoni mwa adabu za funga, kwanza ni mtu kutayarisha futari ya halali. Futari ile ya mtu anayofunga iwe ya halali, isiwe mtu anauza pombe mathalan, ndio pesa zake hizo ni futari na wanawe na nini, anachokizaa nacho kinakuwa haramu. Kwa hivyo naam,
Hapa Sheikh, hapa umeumiza watu wengi sana. Najua dunia ya siku hizi Sheikh ni dunia, wanasema dunia ya madili. Mtu yani, na kuna msemo ambao upo mitaani kwa mtu hawezi kuishi na mshahara mmoja, lazima atafute sehemu zingine, lazima aingie ndani na ndani. Alhamdulillah, wapo watu ambao ana kazi yake na ana biashara zake, wapo, haina tatizo. Lakini nataka tuje tuwazungumzie watu ambao wao wana kazi zao lakini wana dili zao. Tumezungumzia mtu wa muuza pombe huyu ambaye anauza pombe alafu anapeleka nyumbani iftar, sababu umesema inatakiwa kuandaa iftar, lakini umegusia kwa halali, na hapa ndo pagumu sana kwa watazamaji. Sasa tuje katika watu ambao wanafanya dili hizi. Kuna watu wanauza miadarati, kuna watu wanapata kipato chao tu ni kupitia riba. Nikupatie mfano Sheikh, mtu anaweza kuwa ni wakili, anauza nyumba kwa nyumba, yaani yeye yuko katikati pale, mnunuzi na muuzaji nyumba. Sasa yeye anachukua zile pesa za mwenye kununua nyumba ama kiwanja, anaziweka kwenye benki miezi miwili, huku akitayarisha mambo yake. Akija kuzitoa zinakuwa zimejizaa zile hela, anazitia ndani, alafu akili akipeleka pesa huku anapata chake. Yani ndio nakwambia ni maisha ya kudili kabisa.
muamalat
Sasa hapa mtu anachanganya, kuna watu ambao wanachanganya, anapeleka nyumbani cha halali na cha haramu kinaingia ndani pamoja. Je, unawapatia nasaha gani watu wa aina?
mtu nasaha kwamba mtu kwanza ajitahidi namna itavyokuwa, pamoja na dunia ni kwamba labda maisha yako hivi yako hivi, lakini ajitahidi mtu kutafuta halali. Ikiangukia haramu iwe mimbabi faman isturra ghaira baghin wala adin fala ithma alaihi, yani dharura kubwa sana, lakini mtu aoneshe bidii. Mathala naweza kusema mfano, Mungu atunusuru, unakwenda hospitali unamkuta ahali yako, yani mke wako anakaribia, yuko dakika zile za kujifungua za mwisho kabisa, mtoto anakaribia kuja, na mtu anakwambia mimi simsimamii mpaka unipe 20,000 mathalan.
Tayeb.
Na rushwa haramu.
Ndio.
Sasa lakini bila kumpa yule atakufa, yule mwanamke mkeo atakufa na mwanao atakufa. Sasa hapa zile ni dharura zake, hakuna njia. Unaona?
Sawa sawa.
Hakuna njia, ni dharura. Lakini bila hivyo ni lazima mtu ajitahidi, na tukifungua mlango tuseme dili kila dili tuziende, itakuwa hatari kubwa.
Sawa sawa Sheikh.
Naam. Kwa hivyo hapa nasema kipato kiwe cha halali.
Sawa sawa.
Unaona, hili ndio la kwanza katika adab. Halafu inafuatia sasa ile futari yenyewe. Sasa
Kabla tujafika kwenye futari hapa hapa Sheikh. Je, umezungumza, umetoa mfano mzuri sana. Na wewe umetoa nasaha, lakini sasa na hawa ambao yule ambaye anasema mimi sifanyi mpaka, huu naye unamwambia nini? Kwa sababu hasa hasa wafanyikazi wanaofanya kazi za umma, sikupi hiki mpaka nipe kitu kidogo, nipe chai, nipe nini, ndio tutafanya kazi. Huyu naye unamwambia nini Sheikh?
ndio
Sababu na hawa ndio mishahara yao haswa, mpaka maskari wa barabarani Sheikh.
nasema kuna milango iliyokuwa wazi na kuna milango iliyofungwa. Maana kuna milango ndio iko wazi, unaweza ukapita kwa njia moja au nyingine kiusalama na ukanusurika au ukazungumza, lakini kuna milango imefungwa, namna utavyofanya lazima.
Lazima utoe.
Kwa mfano kwa sharia, nitakwambia sharia yetu sisi Waislamu, bima haramu.
Ndio.
Nasema sheria yetu sisi Islamic law, bima ni haramu. Kwa sababu gani? Haina badali.
Ndio.
Napotoa milioni 1 kwa ajili ya gari yangu au nyumba au bima, inafika mwaka na nyumba haijaungua wala gari haijaharibika, pengine miaka 10, hata nikitoa 100,000 moja.
Ajabu.
Sasa ile badali imekwenda wapi? Ndio hii. Na katika Uislamu sharia biashara kwamba mubadalatu malin bimali, yani nakupa 100,000 unanipa radio, nakupa milioni 1 unanipa kiwanja.
Ndio.
Ile ndio inaitwa biashara halali. Lakini hii mimi natoa kila mwaka, lakini kwangu nani? Sasa imejua kuwa wanazuoni wa sasa hivi wanahalalisha. Kwa nini? Huna njia hata moja ukaishi bila bima, hupandi gari, huli, hunywi, fanye hivi, wala watoto wako watakwenda hawaendi skuli, hawaendi wapi.
Ni lazima. Ndio.
Sasa hapa ndio inakuwa faman dhurra ghaira baghin wala adin fala ithma.
Sawa sawa. Tayib Sheikh, twende mbele. Umesema kuna kutafuta futari halali, ukasema futari yenyewe sasa.
Sasa tuje katika futari yenyewe. Kwanza mtu katika adabi za saumu afturu kwa muda. Ukiingia muda afturu haraka, tajili alfitr, kufanya haraka kufuturu.
Hakuna ile mimi nataka niongeze saum ili nipate, kwa sababu si fa in zidta fa huwa khair. Sasa wewe mtu adhani na adhani sema mimi nataka Allah niongezee.
Ndio nasema kuna kitu wanaita wanazuoni talbisu iblis.
Aha.
Talbis iblis, maana yule iblisi anampambia jambo mtu akaliona zuri, kumbe vile makosa. Wayahsabuna annahum yahsinuna sun'a.
Ndio.
Unaona, mtu anahisi nikizidisha ule muda, watu pale wanafuturu haraka, huyu kashika tende, huyu kashika nini, yeye kakaa tu pembeni, mcha Mungu mkubwa, anajiona muda ache uende, mimi niko katika taa. La, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amekuja hadithi nyingi sana taajili fitr katika nini, kufuturu haraka.
So.
Ikiwa muda ule wa adhana umeshafika, yani muda wa kufuturu kama saa 12:30, labda hata kama khatibu nani yule muadhini kachelewa, lakini ndo wakati huu saa 12:30 afanye mtu.
Ndio.
Pili, katika lile lile kufuturu, yani kufungua. Nikisema kufuturu ni kufungua ile kinywa, licha yale maftari mengi baadaye, lakini la pili ni ile katika kufuturu kwa maji na tende.
Ndio. Kwa maji na tende, ndio.
Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anakunywa maji na anakula tende. Anaweza akafuturu mtu kwa wali, kwa kababu, kwa sambusa, lakini anakosa ile nini, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mapenzi makubwa tunaambia ndugu zetu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuata mwenendo wake, na ndio katika mambo kama haya.
Ndio.
Alafu sasa inakuja hapa katika adabu takhfif alghidha. Unaona uwepesi wa chakula, mtu asile yani ile futari mpaka hawezi kunyanyuka, au akirukui katika tarawih anakaribia ile Cheua au bali naudhubillah, wengine huwa anatapika kabisa.
Ndio. Subhanallah.
Kwa hivyo mtu ale kiasi kama alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in kana la budda minhu fa thuluthu min ta'ami, thuluthu min sharabi, thuluthu min nafasi. Sehemu ya chakula, sehemu ya maji, sehemu ya uweze kupumua. Hii nayo sasa zinafuatana. Adabu nyingine baada ya hapo, suhur, tajizi suhur, kutayarisha daku.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu na hili wanaona ni uchamungu vile vile kuacha kula daku, akwambia mimi nikishakula saizi tena sina haja, ninaweza tu, maana anajiona ndio zaidi. La, uchamungu ni kula lile daku.
Ndio. Kumbe kule ndo ucha Mungu.
Kula daku ni uchamungu. Ikiwa amekula kwa vyakula vyepesi au vizito kwa kiasi, na ile imewekwa vyakula vyepesi kwa sababu aweze qiyamul layl. Na kama unavyojua katika Ramadhani hili jambo ni kubwa sana. Mtu anaisimama usiku kama ilivyokuja katika hadithi, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo hii ni adabu kubwa sana na ni taratibu kubwa sana, kuchelewa, kuwahi kula futari na kuchelewa kula daku.
Aha.
Na hili nalo linatupita sana katika wakati wetu huu tuliokuwa nao.
Subhanallah.
Saa 4 asubuhi mtu unamkuta eti saa 4 asubuhi na saa 4:30 usiku au saa 5 mtu anakula daku.
Anakula daku.
Sunna.
Ile akilala amelala.
Akilala wake ambaye amelala.
Sawa sawa Sheikh.
Ni sunna kama atashindwa sawa, lakini vizuri zaidi ale kidogo kiasi, aweze tena kula usiku akiweza saa 7, saa 8, saa 9.
Tutakuja kuzungumzia zaidi kuhusu suhur baada ya mapumziko. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mchache kisha tutarudi kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Fiqh Siyam ama ufahamu wa funga, ambapo tunaelezea mambo muhimu ambayo wewe mpenzi mtazamaji ambaye unaelekea kutekeleza ibada adhim hii, kuhakikisha kuwa unafahamu ibada hii inafanywa vipi na mambo gani yanafaa, mambo gani yasiyofaa, ahkamu ambazo zinatatiza watu wengi. Haya ndio ambayo tunazungumza katika siku ya leo. Kabla ya kwenda mapumziko, Sheikh, kwa tunazungumzia masala ya suhuru, ukasema sunna ni kule kuwahisha iftari na kuchelewesha suhur.
Da.
Hiyo ndio sunna, wala sio aks kuwa adhana imeadhiniwa ya maghrib na mtu bado tu ameendelea kufunga. Lakini hapa hapa kwenye suhur, Sheikh, kwenye iftari umetaja kuwa katika miongoni mwa sunna ni mtu kufungua kwa maji na tende, ni sunna.
Tende.
Je, suhur, Mtume kuna maelekezo yote katika chakula ambacho labda?
Katika maelekezo vile vile pale, si kwamba katika suhuri sio sunna tende na maji, chakula chochote ambacho ni chepesi, lakini kwa sababu mtu aweze kusimama wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, mtu ajitahidi kusimama usiku.
Ndio.
Unaona? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, fi suhuri baraka, fanyeni, kuleni daku, ndani yake kuna baraka ndani yake, manake mtu ile kupata nguvu za mwili, kunyanyuka na nini na nini, na yote yale analipwa madhambi, tonge anapokula na analipwa thawabu, analipwa thawabu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo pale imewekwa kwa sheria chakula, kila mkate, kila ugali, kila nini, lakini usijaze sana tumbo.
Sawa sawa.
Naam, ili kuweza kupata. Na ndugu zetu tunaweza kutoa faida, mtu anayekula kama amekula ameshiba, basi atembee hatua 40. Mtume anasema atakayetembea hivyo basi anakuwa moyo wake si mgumu wa mawaidha.
Sawa sawa.
Kwanza inaondosha maradhi ya moyo, Pili, anakubali nasaha au nasiha, akiambiwa roho yake inakubali, inakabilia.
Ndio. Allah.
Naam. Vile vile kama hizi shida tunazosema sasa hivi tanafus, mtu hawezi kupumua, ambayo yameingia sasa hivi, ni baada ya kula mtu atembee.
Sawa sawa, asilale.
Naam, asilale.
Safi sana Sheikh, sawa sawa. Katika adabu zingine Sheikh za kufunga kuna kitu gani chingine ambacho?
Wanazuoni wanasema katika adabu vile vile maneno mazuri. Haya kwa kutwa mzima mtu awe ana maneno mazuri, asiwe na maneno, na kuepuka mijadala, kuepuka mabishano haya mnabishana kwa mambo ya mipira, mnabishana katika mambo mambo mengine wakati mwingine hata hayana maana, na katika mijadala inaondoa mahaba na inaondoa heshima ya mtu, anaweza kusema neno mtu baya.
Ndio. Ndio.
Hii yote ni katika tumewekewa katika nani hii
Hapa kwenye swala zima la masala ya maneno mazuri na kuweka mbali na masala ya mijadala. Saa zingine inatokea shekhe, sio saa zote mtu anaweza akawa na maneno mazuri. Sisi ni binadamu, binadamu hukasirika, binadamu hushikwa na huzuni. Haya ni mambo ambayo yanaweza katokea pindi mtu amefunga. Anaweza akashikwa na hasira, anaweza akamtukana mtu, anaweza akamjibu vibaya, ama bilaks wewe unaweza ukafanyiwa mabaya. Sasa mtu amekutukana, imetokea labda wewe si mkosa, hata kama wewe ni mkosa, lakini amekutukana sana. Je, na wewe umefunga, umesema tukithirishe sana maneno mazuri, tukae mbali na mijadala.
dhikrullah.
Sasa mtu anafanyaje? Anaona kama haki yangu itakuwa mimi, huyu mimi sijafanya kosa, amenitukana, inabidi nimrudishie, ama ataniona, anasema ataniona mimi bwege kama simrudishii masala kama haya, na mtu amefunga. Je, kuna nasaha gani hapo?
Mwongozo wa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, fa in sabbaka ahad faqul inni saim inni saim inni saim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akawa amekutukana mtu mmoja au mtu yoyote au kauli chafu, basi mwambie mimi nimefunga. Maana ile funga inaleta utaratibu na amani na salama, lakini haizuii mtu kutetea haki yake. Mtu atakunyang'anya au mtu anakunyang'anya simu yako au mtu haimaanishi mtu uwe mnyonge hutetei haki zako au kupiga kofi huku ugeuze huku.
Haimaanishi uwe mnyonge.
Haina maana hiyo kabisa. Haki zako ziko pale pale, na unaweza kuwa mkali kama utakuwa unaonewa.
Sawa sawa.
Urudishe haki zako, urudishe ubinadamu wako, utu wako, heshima zako. Lakini ukimwona mtu huyu anakuja katika, ukamwambia mimi nimefunga, ndio ile ile wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama.
Ndio.
Wakutana na watu kama amani na utaratibu naye.
Sawa sawa.
Tayeb.
Kwa hivyo ni masala ya kuwa mtu akikutukana unamwambia mimi nimefunga, lakini vile vile haimaanishi kuwa unaachia haki yako ina.
Unaachia haki yako au udhulumiwe au upigwe, haina maana hiyo, haina maana hiyo.
Aha, ndio. Sawa sawa, lakini tuwe na maneno mazuri.
Lakini zoezi zima lile la ufungaji natakiwa utaratibu na kuonesha tabia, kile ni chuo tabia na akhlaq alhamida. Naam.
Sawa sawa Sheikh. Tuendelee mbele na bado tunaendelea na masala ya adabu, adabu za mfungaji. Mambo gani mengine ambayo anatakaniwa kuyafanya?
Mengine naona na wanazuoni adabi vile vile kuhudhuria durus,
Sawa sawa.
kuhudhuria durus fi Ramadhan, halaqat tahdhidh, harakat tafsir. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakutana na Sayyidina Jibril alayhi salam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana yatadarasani alquran. Naona na hapo kuna mafunzo makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa anafundishwa Qur'ani, anafundishwa tafsiri ya Qur'ani na Sayyidina Jibril alayhi salam. Nani zaidi yake kiilmu? Nani zaidi yake kimaarifa? Lakini alikuwa anakiri, anakubali. Sisi leo kila mtu anakuwa hajui, kila mtu hafai. Ulama ajilla wametunga vitabu vikubwa fi dhilali alqur'ani. Ukisikia watu wanamtukana utaona ajabu, akina Suyuti na kina nani.
Subhanallah.
Haya yote msivo namna ile, tunasema si mwenendo wa Uislamu katika Ramadhani, hata baada ya Ramadhani. Kwa hivyo watu wachukue muda wao, muadhamu alawqat, Muda mkubwa zaidi katika kuhudhuria harakati za ilmu na hasa tafsiri.
Ndio.
Na hapa tunatoa mwito kwa ndugu zetu maimamu na mashekhe wote wote wote, ndugu zetu, huo ni mwezi wa kupupia kuwafundisha watu tafsiri ya Qur'ani. Hata mtu akiweza juzu amma kuwafundisha watu, awafundishe tafsiri na yalokuwemo ndani yake.
Ndio.
Unaona?
Sawa sawa.
Naam. Jingine
Hilo
ni utoaji wa sadaka.
Utoaji wa sadaka. Tayib.
Hili ndio eneo kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo Mtume anasema kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, kana ajwadu min rihi al-mursala.
Ndio.
Namna itavyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, mtu awe mkarimu wa utoaji, wa uzungumzaji. Atakayotoa sadaka unaambiwa kwa fungu moja kwa mara 70.
Allahu akbar.
Anaotoa, anaosali sunna mathalan analipwa kwa fardhi. Anaotoa sadaka fungu moja kwa mara 70. Na maana, kwa hivyo huo ndio mwezi wa utoaji, huo ndio mwezi wa kupeana, kualikana na katika mambo ya kheri. Ala kulli hal, chochote.
Sawa sawa Sheikh. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimezungumzia katika masala mazima ya kutoa sadaka. Hapa hapa katika masala ya sadaka ningependa tuzungumzie jambo kabla tujakuja kwenye adabu zingine. Kuna masala, kuna ndugu zetu ambao wanayafanya ambao ni jambo zuri, lakini pia tungependa utaje faida yake ni gani. Masala ya kufuturisha, masala ya kuwa kuna watu yani kabisa ima anatoa pesa watu fulani wale sehemu fulani, yani hakikisha kuwa futari zenu zinakuwa hapa, ama mtu yani nyumba yake saa zote ina watu wanawafuturisha. Je, kuna faida gani katika kumfuturisha mtu?
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana, akasema hata kama mtu anatende na maji. Wale masahaba alivyowasisitiza kufuturisha watu katika mwezi wa Ramadhani, wakasema lasna kulluna ma yajid ma yaftiru saim, si wote sisi tunacho cha kuwafuturisha watu. Akasema Mtume, nyie mnadhani mali au vyakula vingi, la, hata kwa maji na tende ukampa mtu. Na ndio watu wengine wanapeleka tende tu msikitini au anapeleka maji, ile umemfuturisha. Ujira wake na ujira wako ni sawa, hakuna kwamba mtagawana, unapata fungu zima lile lile kama anavyofunga yeye
Yani ni kama unachukua, utakuwa umefunga siku mbili kwa ile siku moja, kwa sababu una yako na una na ya yule.
na yule ulomfuturisha.
Allahu akbar, fursa dhahabia hii.
Naam. Kwa hivyo ni na napenda kutoa mwito na kuwakumbusha ndugu zetu wote zaidi kuwafuturisha watu maskini wanyonge.
Sawa sawa,
Mimi sisemi watu wasifuturishwe, la, lakini kuna watu wanafuturisha watu ambao wana uwezo mkubwa sana.
ndio.
Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusu walima, mfano wa walima kama hivyo ni chakula, anasema sharrul walima yud'a biha al-aghniya wa yutraku al-fuqara. Karamu mbaya zaidi ni ile ambayo wanaalikwa watu wa kwenye hali kubwa, matajiri, wakaachwa mafakiri. Kwa hivyo tunatoa, hapana ubaya kumwalika mtu mwenye uwezo mkubwa au mwenye madaraka, lakini wale mafukara na maskini wawe wengi zaidi.
Sawa sawa,
Wawe wengi zaidi. Sisi tumehudhuria baadhi ya dhifafu za walimatul arus, mpaka kile chakula hakuna mtu anayekula. Maana kila mtu dasturi ya mali na mtu anakuwa hana njaa.
ndio.
Hana njaa kama hasiku ambayo huna pesa mfukoni ndio utaiona njaa hasa. Kwa hivyo dasturi ya mali anakuwa kila mtu kala kidogo kaacha, katundika mkono.
Sawa sawa,
Kwa hivyo tunatoa, tunawakumbusha baada ya mwito huu kwamba zaidi tuwakaribie masakini. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliiweka nyumba yake yote, wakiwepo wale fuqara muhajirin wal ansar, kina Aba Huraira, kina Aba Dharr al-Ghifari na kina Anas ibn Malik waliolelewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto nyumbani.
sawa sawa.
Ilikuwa ni zawia, manake watu wanakuja kila wakati mpaka Mtume kafa, kuna deni la chakula dukani ikaja kule, manake akichukua anarejesha, anachukua anarejesha, alipochukua mara mwisho hakuwahi kurejesha. Unaona?
Sawa sawa,
Kwa hivyo hii yote ni mifano Ramadhani ni darsa, ni chuo, watu wanachukua mfano kama hii. Kwa hivyo kualikana katika futari na ujira wake ni mkubwa, wala si lazima mtu alishe vitu vingi sana, lakini tuangalie wale wanaoalikwa nao wawe mahitaji zaidi.
Sawa sawa. Wanahitaji zaidi.
Vile vile aina ya pili ni
Sawa sawa Sheikh. Tutakuja kuingia katika aina ya pili katika kipindi kinachokuja, kwa sababu naashiriwa kwa muda umetupiga kumbo. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Sikukatii utamu, lakini nataka tufate katika kipindi kinachokuja kesho biidhnillah inshallah mida kama hii. Kwa hivyo tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutaendelea kesho biidhnillah mida kama hii, tutakuwa ni wenye kuzungumzia, tutaanzia hapa hapa katika masala ya kufuturisha na kuendelea mbele. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi.